Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, katika Dominika ya leo tunaadhimisha sikukuu ya ubatizo wa Bwana, siku ambayo Yesu alitambulishwa rasmi na Mungu kama mwanaye mpendwa. Masomo ya leo yanatuongoza kutafakari juu ya maana ya ubatizo wa Yesu na jinsi unavyogusa maisha yetu kama Wakristo. Ulimwengu wetu wa sasa una changamoto nyingi za kiroho, kijamii na kiuchumi. Sisi kama Wakristo tunaitwa kuona maisha yetu kama mwendelezo wa kazi ya Kristo. Masomo ya leo, somo la kwanza natoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya ya 6 hadi ya 7. Somo la pili natoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34 hadi ya 38. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 3 aya ya 15 hadi ya 16 na aya ya 21 hadi ya 22. Siku ile watu walipokuwa wakimgoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohane, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuwaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana. Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, katika Dominika ya leo, wazo kuu ambalo lituongoza katika tafakari yetu ni ubatizo ni mwaliko wa kuishi maisha mapya ya ushuhuda kwa matendo na maneno. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anamzungumzia mtumishi wa Bwana aliyechaguliwa, aliyejaa Roho wa Mungu na anayefanya kazi ya kuleta haki kwa upole na huruma. Ujumbe wa Isaya unatufundisha kuwa Mungu huchagua wale walio wanyenyekevu, wanaojitolea na wanaojitahidi kuleta matumaini kwa waliovunjika moyo. Mtumishi huyu anatambulika kuwa ni Yesu Kristo, anayewajali wale waliodharauliwa, waliovunjika moyo na walio katika giza. Wapendwa, katika nyakati hizi tunaishi kwenye jamii yenye dhuluma, ukosefu wa haki na mateso kwa maskini na wanyonge. Yesu kama mtumishi wa Bwana anatufundisha kuwa kila mmoja wetu amepewa jukumu la kuwa chombo cha haki na mwanga kwa wengine. Je, tunajitahidi kuwa wanyenyekevu na wenye huruma tukiwasaidia wenye mahitaji? Mtakatifu Agustino anasema, Kristo kwa upendo wake wa kina alijishusha kuwa mtumishi ili kuwainua waliokuwa wanyonge. Katika ulimwengu wa sasa tunaalikwa kumuiga Kristo tukishiriki katika kuleta matumaini na kuangaza mwanga kwa watu wanaoteseka kutokana na dhuluma, umaskini na matatizo ya kijamii. Wapendwa wasikilizaji, katika somo la pili, Mtume Petro anamtangaza Yesu kuwa Bwana wa wote, aliyepakwa mafuta na kupewa nguvu kwa Roho Mtakatifu, akapita akitenda mema na kuwaponya wote waliokuwa wakiudhiwa na Ibilisi. Petro anatufundisha kuwa huduma ya Yesu ilikuwa ya upendo, kuponya na kuunganisha watu na Mungu. Mtume Petro anasisitiza kuwa Yesu hakuwa upande wa mtu mmoja, bali alikuja kwa ajili ya wote. Katika maisha yetu ya sasa, watu wengi wanahangaika na majeraha ya kimwili, kiakili na kiroho. Tunaalikwa kuiga mfano wa Yesu kwa kutumia vipaji vyetu kutenda mema, kuwahudumia wagonjwa, Kuwafariji wenye huzuni na kuleta umoja katika familia zetu na jamii. Pia tunajifunza kuwa Roho Mtakatifu hututia nguvu. Katika hili Mtakatifu Bazili wa Kaisaria anasema, Roho Mtakatifu aliyeshuka juu ya Kristo ni yule yule anayefanya kazi ndani yetu katika ubatizo, akitupa nguvu za kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Hivyo kwetu huu ni mwaliko wa kumwomba Roho Mtakatifu atuongoze kushinda changamoto za maisha na kuwa mashahidi wa Injili kwa vitendo. Wapendwa, katika somo la Injili, Mwinjili Luka anaonyesha jinsi ubatizo wa Yesu unavyoashiria mwanzo wa utume wake. Katika ubatizo huo, mbingu zilifunguka na sauti ya Mungu ikamtangaza Yesu kuwa mwanaye mpendwa. Tukio hili linathibitisha utambulisho wa Yesu kama Masia na kutuonyesha kuwa ubatizo ni mwaliko wa kushiriki kikamilifu katika kazi ya Mungu. Mtakatifu Irenaeus wa Lyons anasema, katika ubatizo wake Kristo alifungua mbingu kwa ajili yetu, akituonyesha njia ya maisha mapya katika Mungu. Ubatizo wa Yesu unatufundisha kuwa ubatizo wetu ni wito wa kila siku wa kuishi maisha kama wana wa Mungu, tukishiriki katika kazi ya Mungu ya wokovu wa ulimwengu. Je, tunaishi kama watu waliobatizwa, tukitenda haki, upendo na mshikamano katika ulimwengu huu wa changamoto nyingi? Sisi kama Wakristo wa leo, ubatizo wetu si tukio la kihistoria, bali ni wito wa kushiriki katika kujenga ufalme wa Mungu. Tunaalikwa kuishi kwa mshikamano, kusaidiana na kuhakikisha tunajenga jamii yenye haki na upendo. Mtakatifu Klementi wa Alexandria anasema, katika ubatizo Kristo alijitambulisha na wanadamu wote, akichukua dhambi zetu ili sisi tuweze kuwa na nafasi ya wokovu. Hii inatufundisha kuwa hatuwezi kufanikiwa peke yetu, bali tunahitaji mshikamano na upendo wa kweli katika familia na jamii zetu. Wapendwa, ninapohitimisha tafakari katika Dominika hii ya leo ya ubatizo wa Bwana, ubatizo wa Bwana unatufundisha umuhimu wa kujitambua kama watu wa Mungu waliobatizwa, waliosheheni upendo wa Mungu na walio tayari kutenda mema kwa wengine. Katika kila changamoto tunayokutana nayo, tunaalikwa kushirikiana na Mungu tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Tuishi maisha yetu kwa ushuhuda, tukitimiza wito wetu wa kuwa mwanga kwa ulimwengu. Tuige mfano wa Yesu kwa unyenyekevu na kujitolea, tukiamini kwamba mbingu iko wazi kwa wale wanaotembea katika njia ya Mungu. Tunapofurahia mwaka huu mpya, mwaka 2025, tumuombe Mungu atujalie ili utu wetu wa ndani uundwe upya kwa njia yake yeye tuliyemfahamu kwa nje kuwa sawa na sisi. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Frateri Ndimgwanko wa Jimbo Katoliki la Bukoba, ninayesoma masomo ya Taalimungu mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki Tabora.